Sauti haitoshi. Hebu tuseme jinsi ya kuzishinda roho za wenyeji. Turudie tena, jinsi ya kuzishinda roho za wenyeji. Sasa kama kanisa, nataka kuanza somo hili ambalo ni fundisho muhimu sana katika maisha ya Kikristo. Ni somo muhimu na litakusaidia sana kujua jinsi ambavyo unaweza kuenenda na kuishi mahali popote ambapo utalazimika kuishi. Ni somo ambalo kama tulivyoona hicho kichwa cha ujumbe kinavyosema, linahusishwa na kila mahali ambapo utakwenda. Hebu kwanza tusome andiko Hesabu 33. Tusome andiko Hesabu 33 mstari wa 50. Andiko la msingi Hesabu 33 mstari wa 50. Tasoma mpaka mstari wa 56.
Amen. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Kisha Bwana akanena na Musa hapo katika nchi tambarare za Moabu, karibu na Yordani, hapo Yeriko, na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, mtakapovuka mto Yordani na kuingia nchi ya Kanaani, ndipo mtakapowafukuza wenyeji wote wa hiyo nchi mbele yenu, nanyi mtaharibu mawe yao yote yenye kuchorwa sanamu na kuziharibu sanamu zao zote za kusubu, kuvunjavunja mahali pao pote palipoinuka. Nanyi mtaishika hiyo nchi kuimiliki na kuketi humo, kwa kuwa mimi nimewapa ninyi hiyo nchi ili muimiliki.
Endelea mpaka mstari wa 56.
Nanyi mtairithi nchi kwa kufanya kura kama jamaa zenu zilivyo. Hao walio wengi mtawapa urithi zaidi, na hao waliopungua mtawapa kama kupungua kwao. Mahali popote kura itakapomwangukia mtu yoyote, mahali hapo ni pake. Mtarithi kama kabila za baba zenu zilivyo. Lakini kama hamtaki kuwafukuza wenyeji wa nchi watoke mbele yenu, ndipo hao ambao mtakao wasaza watakuwa kama sindano machoni mwenu na kama miiba ubavuni mwenu, nao watawasumbua katika hiyo nchi ambayo mwakaa. Kisha itakuwa kama mlivyoazimia kuwatenda wao, ndivyo nitakavyowatenda ninyi.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa somo hili ni somo muhimu sana, na nataka niweke kama utangulizi katika kile ambacho kinakuja mbele yetu. Kila mmoja lazima afahamu kuwa popote uendapo, popote uendapo kuna wenyeji wa nchi. Popote uendapo. Na ni somo ambalo linahusu maisha ya chochote ufanyacho. Angalia wanafunzi kwa mfano, unapohamia shule mpya au unapo toka mahali fulani afu ukahamia kwenye shule nyingine, mkoa mwingine, hata kama we ni mwanachuo umetoka mkoa fulani kwenda mkoa fulani na unajiunga na chuo, lazima ufahamu kuna wenyeji, wanafunzi wenzako. Inawezekana we ni mfanyakazi, ndiyo, lazima ufahamu kuna wenyeji, wafanyakazi wenzako popote ambapo utakwenda. Lakini inawezekana hata sio shuleni, labda chuoni, ila inawezekana pia ikawa kazini. Unapojiunga, umepata kazi mahali, unapokwenda kazini, katika eneo la kazi, lazima ufahamu kama mfanyakazi mpya kuna wenyeji katika ile kazi. Ni ofisi, labda ofisi umeajiriwa, na wewe unaingia katika ofisi na umeajiriwa pale. Unapoingia mara ya kwanza katika ofisi, lazima ujue kwamba kuna wenyeji. Ni jambo ambalo lazima uweze kulifahamu. Inawezekana ni sehemu za biashara, umepata Frame ya biashara, unataka kuweka biashara na ni mtaa wa kibiashara, ni sokoni, mahali popote pale, lazima ufahamu unapofungua ile biashara kuna wenyeji. Wenyeji lazima wafahamu wapo kila mahali mitaani ambapo tunaishi. Unahamia nyumba, umepata nyumba ya kupangisha, ni kweli unalipa kodi yako, lakini lazima ujue kuna wenyeji umewakuta kwenye vijiji ambavyo tunaishi, wilaya ambazo tunakwenda, kwenye mikoa, popote pale kuna wenyeji. Sasa angalia, Musa alikuwa anaongea na wana wa Israeli. Mungu alikuwa anaongea na Musa kwa ajili ya wana wa Israeli kwa ujumla wake. Na katika mstari ambao tumesoma, unapoangalia Musa anasema kwenye mstari wa 50, kisha Bwana akanena na Musa hapo katika nchi tambarare za Moabu karibu na Yordani hapo Yeriko, na kumwambia, nena na wana wa Israeli, nena na kanisa, nena na watu waliokoka, nena na watu ambao wananiamini mimi. Unaona, nena nao. Ni hao watu ambao unatakiwa uongee nao. Anasema mtakapovuka mto wa Yordani na kuingia Kanaani. Inaonekana kuvuka mto halitakuwa tatizo kubwa. Kuvuka inaonekana kama hakutakuwa na tatizo kubwa, lakini tatizo ni jinsi ya kuishi kule Kanaani, ni jinsi ya kufanikiwa kule Kanaani. Anasema mtakapovuka mto wa Yordani na kuingia nchi ya Kanaani, ndipo mtawafukuza wenyeji wote wa hiyo nchi mbele yenu, nanyi mtaharibu mawe yao yote yenye kuchorwa sanamu na kuziharibu sanamu zao zote za kusubu, kuvunjavunja mahali pao pote palipoinuka. Sasa angalia, anasema mkiingia mtawafukuza wenyeji wa nchi. Na hili jambo alikuwa analiongea kimwili kabisa, kwamba wakiingia wawafukuze wenyeji wa nchi, wawafukuze, halafu waharibu mawe yao, sanamu zao za kuchora na kila kitu waharibu. Ilikuwa ni jambo ambalo ni la kimwili kabisa. Na ninapofundisha somo hili, wacha nikuweke kwenye upande mwingine. Yawezekana wewe unaingia kwenye nchi ambayo ina wenyeji, lakini tunapozungumza yawezekana ukawa upande wa wenyeji wenyewe. Sasa nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo tunaweza tukafanya. Angalia, wenyeji huwa ni wazaliwa wa mahali pale. Wenyeji huwa ni wazaliwa wa mahali pale. Hili ni jambo lazima unaposikia mwenyeji, mwenyeji katika nyumba, mwenyeji wa nchi, mwenyeji wa mkoa ule, mwenyeji wa Mbeya, mwenyeji wa Dodoma, mwenyeji wa Arusha, mwenyeji wa Mwanza, ni wazaliwa wa mahali pale. Hao ndio ambao wanaitwa wenyeji. Lakini wenyeji huwa ni watu waliokutangulia. Mara nyingi unapoenda mahali popote kwenye eneo la kazi, na nimekuambia nahusisha mahali popote pale kwenye maisha, hata unapoolewa, nyie ambao mnachumbiwa, unapoolewa, unapooa pia lazima ujue wewe kama mgeni utaingia kwenye familia fulani, na unapoingia kuna wenyeji wa ule mji. Na sio kwamba umependana na mume wako tu au na binti tu peke yake kwamba inatosha. Ujue kuna mama mkwe, ujue kuna mawifi, ujue kuna watu kwenye ile nyumba wapo kule kwenye mji. Kuna wenyeji wa mji, na kuna jinsi ya kuishi na wenyeji wa mji. Na ndio maana kuna watu ambao wanaolewa na kijana umependana, lakini mama mkwe hamtaki. Hamtaki. Kuna wenyeji wengine wanaolewa katika nyumba fulani, lakini wanafika kule mawifi hawamtaki. Lakini kaka yao anasema hapana, huyu ndiye mke wangu, lakini mawifi wote hawamtaki. Wenyeji, wale watu ambao wamekutangulia. Lakini wenyeji wanaweza kuwa watu ambao wanajua mengi ya maeneo yale kuliko wewe. Wenyeji Ni wazaliwa, wenyeji ni waliokutangulia, lakini wenyeji ni wanaojua mengi kuliko wewe, wale ambao wanajua mengi katika lile eneo kuliko wewe. Na ndio maana wale ambao wanakwenda kwenye miji alafu anaingia ovyo ovyo, baada ya muda anapata shida, anasema anaingia bila kuwaona wazee wa mji. Ndiyo, kuna wazee wa mji. Kwa hiyo wenyeji ni watu wa kipekee kidogo. Kuna jinsi ya kuishi na wenyeji, kuna jinsi ya kukaa na wenyeji, kuna jinsi ya kuenenda na wenyeji. Sasa jinsi gani hiyo ndio ambayo tunaishughulikia? Ni kitu ambacho lazima uweze kukijua. Usipokijua, ofisi zaweza kukukataa, miji yaweza kukataa, biashara yaweza kukataa, kazi yaweza kukataa, huduma yaweza kukataa, chochote chaweza kukukataa. Kuna jinsi ya kuishi. Kwa upande mmoja anasema zibomoeni madhabahu zao na sanamu zao zilizochorwa kwenye mawe, na wenyewe mwafukuze. Hasa hii nimesema kama hiyo ambayo sasa watu hawajaamini walikuwa jinsi hiyo. Labda angelikuwepo mtu ambaye angeamini, ameamini, angefanyaje? Labda ni mwenyeji na yeye ameamini, hataki kufukuzwa, anaungana na wale. Na ndio maana kati ya vitu muhimu, mtu ambaye unakwenda katika mji mpya, mahali papya, ofisi mpya, kwenye ndoa mpya au chochote kile, ni muhimu sana unapokutana na watu waliookoka na waliomwamini Mungu aliye hai kwenye ile nyumba, kwenye ile ofisi, kwenye ile huduma, kwenye ile biashara, kwenye ule mtaa, ni muhimu kwa haraka uungane nao. Bwana asifiwe sana. Uungane, usikae ili mradi. Kuna jinsi ambayo ni ya kuishi na wenyeji. Angalia, ukitaka uone hili somo ni muhimu. Kwenye mstari wa 52, angalia kile ambacho Musa anawaambia, anaambiwa na Bwana, ndipo mtakapowafukuza. Lakini angalia mstari wa 53, nanyi mtaishika hiyo nchi na kuimiliki na kuketi humo. Unaona, mtaishika hiyo nchi na kuimiliki na kuketi humo. Maana kama ni ofisi itakubali, kama ni biashara itakubali, kama ni ndoa itakubali, kama ni nyumba itakubali, mtaketi. Lakini angalia, usipowafukuza, usipodili na vile vitu ambavyo wanaabudu. Mstari wa 54, Biblia inasema, mstari wa 55, lakini kama hamtaki kuwafukuza wenyeji wa nchi watoke mbele yenu, ndipo hao ambao mtakao wasaza watakuwa kama sindano machoni mwenu na kama miiba ubavuni mwenu, nao watawasumbua katika hiyo nchi ambayo mwaikaa. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Mungu anasema. Anasema na Musa. Anasema na Musa. Ni somo ambalo ni muhimu, litakusaidia sana. Unaposikia Wakristo wamepata shida kwenye Biblia, wakina Shadraka, wakina Meshaki, wakina Danieli, wakina nani, unaposikia wamepata shida, waliowasumbua ni wenyeji. Bwana asifiwe sana. Ni wenyeji, sio watu wengine. Na ngoja nikwambie, hizi roho utakapoendelea kuzitambua, ni roho ambazo zinatambua ukikusudiwa mambo mema tu, hizi roho zinatambua, zinakwenda kuvuruga. Nitakuonyesha. Unajua, wanaposema juu ya Danieli, wanasema iliazimu, mfalme Dario aliazimia. Sio kwamba alitangaza kwenye maredio, sio kwamba alitangaza kwenye television, hapana. Aliazimia moyoni mwake, lilikuwa ni wazo liko moyoni mwake. Aliazimia kumpandisha Danieli, ampe cheo, asimamie wengine, amwongeze na mshahara. Aliazimia. Alipoazimia, viongozi wenyeji wakakaa vikao, lakini hawajawahi kuambiwa, hakuna tangazo kama hilo. Wakakaa vikao kupanga uharibifu. Sasa hiyo utakuja kuiona kadri siku ambavyo zinaendelea. Lakini wenyeji inamaanisha watu wanaoishi mahali hapo na wanaolijua eneo husika vizuri. Usiingie kwenye eneo jipya ukajifanya tu mjanja. Kuna watu wanalijua hilo eneo, Kuna watu wanajua huo mtaa, kuna watu wanajua hiyo ofisi, kuna watu wanajua sana kuliko wewe. Lakini ngoja nikwambie pia, ukiingia ukaungana na miungu yao litakuwepo tatizo. Sasa twende taratibu. Musa anaambiwa muwafukuze wenyeji wote wa hiyo nchi, kisha mharibu sanamu na miungu yao, halafu mtaishika na kuimiliki na kuketi humo. Hili ni muhimu. Wafukuzeni kwanza, haribuni sanamu zao, halafu anasema mnamiliki na kuketi. Unafukuza, unaharibu, unamiliki na kuketi. Kila mahali unapotaka kumiliki na kuketi, lazima ujue kuna roho za kufukuza na kuna vitu vya kuharibu. Usifikiri kumiliki ni kumiliki tu ili mradi kwamba anamiliki nyumba, anamiliki gari, anamiliki shamba, anamiliki. Usifikiri mteremko jinsi hiyo. Kuna kufukuza na kuna kuharibu. Sasa tutaliona kadri tunavyoendelea. Lakini usipowafukuza, Biblia inasema watakuwa kama sindano machoni penu. Sindano tunaifahamu. Jaribu kufikiria kama sindano inacheza cheza kwenye macho hii. Sindano kwenye macho. Kama usipowafukuza. Lakini anasema pia na kama miiba kwenye mbavu zenu kama hutawafukuza. Jambo hili lilifanyika kwao kimwili. Jambo hili lilifanyika kwao kimwili. Lakini kwetu sisi linafanyika ni suala la kiroho. Kwa sababu huwa hatupambani na watu kimwili. Kuna roho zinazotawala katika kila eneo. Kuna roho zinatawala katika kila mji. Kuna roho zinatawala katika kila ukoo. Kuna roho zinatawala katika kila kabila. Kuna roho zinatawala katika kila ofisi. Kuna roho zinatawala katika kila shule. Kuna roho zinatawala katika kila chuo. Kuna roho zinatawala katika kila huduma pia. Lazima uweze kufahamu. Kwa hiyo sasa vita vyetu si juu ya damu na nyama. Kila mara unapopambana kwa mwili unapanga kushindwa. Vita vyetu ni juu ya falme na mamlaka, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, juu ya wakuu wa giza hili. Bwana asifiwe sana. Kutoka 34. Twende pale. Kutoka 34 mstari wa 12.
12 anasema, ujihadhari nafsi yako,
Ndio. Angalia hayo maneno, ujihadhari nafsi yako,
usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako,
mpaka 15.
bali utabomoa madhabahu zao na kuvunjavunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao. Maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao, mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake.
Asante sana. Bwana asifiwe sana. Haya maneno yanasisitiza kile ambacho kimetoka kule. Bado Mungu anaongea na Musa, anaongea na wana wa Israeli kwa ujumla wake katika safari, na bado wote wanalenga kusudi lile lile katika Hesabu na kwenye Kutoka pia. Unafahamu ni kwa nini Mungu hataki roho hizi kufanya nazo maagano? Anasema usije ukafanya nazo maagano. Kwanza, mara nyingi unapofika kwenye miji au vijiji ambavyo viko chini sana, ukienda huko mikoani ukafika kwenye mji au kijiji kiko chini sana kiuchumi, chini sana kiuchumi, utagundua waliodumaza maendeleo ya kile kijiji ni wenyeji. Wenyeji. Na ndio maana mtu anaweza kusema unafahamu hii kijiji ni wenyeji tu. Yaani ni mpaka mchanganyiko utokee. Wakati mwingine ukifika vijiji ambavyo vinajengwa kwa kasi, wanasema watu wanahamia wengi hapa. Kuna watu wengi wanahamia na ndio maana kunajengwa sana. Kwa nini? Kwa sababu wageni wamekuja. Unaona, wenyeji hawawezi kuendeleza maendeleo peke yao. Mpaka wageni wamekuja. Mara nyingi Mungu hataki kwa sababu wanadumaza maendeleo, wanadumaza maendeleo. Utaiona baadaye kidogo tutakavyoendelea tutakuja kuiona. Kwa hiyo roho za wenyeji unaposoma huwa ni tatizo, unapojenga huwa ni tatizo, unapooa huwa ni tatizo. Yaani yeye huwa ni tatizo kwenye kile ukipata kazi mpya, roho za wenyeji ni tatizo. Hata unapooa binti nje ya jamii ile, yaani binti kutoka mbali, kwao ni tatizo. Yaani roho za wenyeji huwa ni tatizo kwenye mambo mengi, na ndizo roho ambazo zinawazuia watu kulitimiza kusudi la Mungu. Kwa upande mmoja Mungu hataki kwa sababu zinadumaza maendeleo, zinadumaza mafanikio ya watu, lakini kwa upande wa pili zinazuia kulitimiza kusudi ambalo Mungu analo kwa mtu. Unaweza ukawa Mungu ana kusudi kwako kutumia kwenye mambo fulani, lakini roho hizi zinapotawala kwa mtu, mtu hawezi kupiga hatua, mtu hawezi kulitimiza kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yake. Mungu anasema ujihadhari. Angalia, ujihadhari ni jambo la kuwa makini. Ujihadhari usije ukafanya nao maagano. Unaona, anakataa kwenye mstari wa 12. Mungu anakataa. Sasa kama nilivyosema mwanzo, kuvuka Yordan ni kitu kimoja, lakini kufanikiwa ukiwa Kanaani ni kitu cha pili. Na ndio maana walipofika kwenye bonde tambarare, mbele yao kulikuwa na mahali pa kuvuka kwenye mto, kuvuka mto wa Yordan palikuwa na mahali pa kuvuka. Sasa walipofika pale tambarare, Mungu alijua watavuka. Mungu alijua watavuka. Na kwa sababu alijua watavuka, sasa wakishavuka, jinsi ya kuishi kule Kanaani ni jambo la pili. Na Mungu, angalia, hana tatizo la kuvuka. Anasema mtakapovuka, kwa sababu mtavuka, hata we pia utavuka. Ni kweli kuna changamoto kwenye maisha, ni kweli kwenye mambo ya kazi kuna changamoto, ni kweli kwenye ndoa kuna changamoto, kwenye huduma kuna changamoto, au popote. Lakini nataka nikuhakikishie, Mungu yeye kukuvusha si tatizo. Hata kwenye hilo ambalo unataka akuvushe, kukuvusha si tatizo. Lakini tatizo ni maisha baada ya kukuvusha. Haleluya. Na ndio maana katika mchana wa leo, kila mmoja ambaye ananisikiliza, kwenye changamoto yoyote ambayo unapitia, utavuka kwa jina la Yesu Kristo. Utavuka kwa jina la Yesu Kristo. Anasema mtakapovuka, kwa sababu ana uhakika watavuka. Anawaandaa kisaikolojia kwamba mtakapovuka tu, mtakapovuka sasa jinsi ya kuishi. Kwa kuvuka si tatizo. Sasa ninapozungumzia roho hizi, zipo kila mahali. Hii inamaanisha kwamba hata katika familia, hata kwenye ukoo, hata kwenye makabila yetu, hata kwenye jamii zetu, zipo kila mahali. Lakini lazima uweze kufahamu, usichanganye mambo unapoingia. Unaona, unapoingia kwenye mji, kwenye ofisi au chochote, kuna jinsi watu wanaenenda. Na unaangalia, mara nyingi mtu akija tu akienenda tofauti na wao, wanasema haenendi kama desturi zetu, haenendi kama tunavyoenenda, haenendi kama haenendi vile. Okay, labda nikwambie kitu kimoja, nikupe kama mifano ambayo itakusaidia. Umeshawahi kusikia mtu amesomea vitu fulani? Amesoma engineer, amesoma pia kilimo, amesomea pia mifugo, na ana vyeti vya hicho alichosomea. Lakini baada ya kuwa na vyeti na amegraduate vizuri, amefaulu vizuri, ana vyeti vizuri, lakini baada ya hapo kwenye maisha unamkuta ni mfanyabiashara ndogo ndogo au machinga, kitu ambacho hakukisomea, na ana vyeti vya kilimo, vya mifugo, vya injinia, kapita kule, hata ana IT labda kapita kule, au ni mhasibu, kapata cha uhasibu kule. Sasa baadaye unamkuta kwenye maisha ni machinga, kitu ambacho hakukisomea, anafanya biashara ndogo ndogo. Nini ambacho kinasumbua? Ni hizi roho za wenyeji. Hazitaki uishi tofauti na jinsi ambavyo familia yenu, ukoo wenu au wale ambao unawaendea wapo. Na ndio maana ukiinuka kidogo kwenye ukoo, kwenye jamii, unakuta jamii ile haijasoma, mama hajasoma, baba hakusoma sana, mdogo wako kwanza kusoma, wa pili pia kusoma, wa tatu wewe umefuata pale. Ukijaribu kuinuka kwamba unasoma, kuna vitu vinakushambulia, kuna vitu vinakupiga, kuna vitu vinakupinga. Ukienda hivi kuna tatizo, ukienda hivi, yani unasoma kwa shida kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu hizi roho zinakupinga. Ngoja nikupe mfano mwingine ambao unaweza ukakusaidia. Umeshawahi kusikia mtu anasema nimepata mchumba? Anatangaza kwamba nimepata mchumba. Na baada ya kusema kwamba nimepata mchumba na akamwelezea mchumba wake vizuri, jinsi ambavyo walifahamiana, jinsi wanavyopendana, jinsi wanavyothaminiana na mambo mengine. Alafu akishamwelezea, anamwelezea mtu vizuri kwamba nimepata mchumba, ni kijana ambaye huyo kijana tulifahamiana tukiwa tunasoma O level au A level. Huyo kijana baada ya kufahamiana, yani ni miaka mingi kidogo, karibu miaka 6-7, yani ni kijana mtaratibu. Yani anamwelezea sana. Alafu akishamaliza kumwelezea maelezo yote ni kama mtu akuyasikiliza, alafu anamuuliza ni mtu wa wapi? Umeshawahi kusikia hilo swali? Ni mtu wa wapi? Hilo swali asili yake ni kule kwa wenyeji, roho za wenyeji. Maana kuna mahali ukimtajia kichwani anasema hamna kitu. Hata ukimwambia ni Mchaga, ukimwambia kwa kweli namshukuru Mungu nimepata mchumba, mchumba wangu ni Mchaga, anakuambia ni Mchaga wa wapi? Bwana asifiwe sana. Anataka asikie ni wa Marangu, asikie ni wa Machame, asikie ni wa Kibosho, asikie wa Old Moshi, au asikie ni Mrombo. Ili akishasikia yeye kichwani amtathmini, yeye kichwani hapa. Hizo roho ni roho za wenyeji. Bwana asifiwe sana. Zina jinsi zinataka. Kuna watu ukimwambia tu ni Mchaga wa nani, anakwambia hapo umepata, hapo umepata. Lakini ukimwambia akwambia hapo. Bwana asifiwe sana. Kama wale wengine wanaitwa Wapalestina. Bwana asifiwe sana. Ni wao wanasema. Lakini ngoja nikupe mfano watatu ambao unaweza ukakusaidia kidogo. Kuna watu ambao wanaweza kupatana wenyewe kwa wenyewe, binti na kijana, kama nilivyosema mwanzo, halafu mkaoana. Na utashangaa mama mkwe, baba mkwe wanakuja kwenye harusi, wajomba pia wanashangilia, wataleta pia na zawadi na chochote, lakini ukifika tu kwenye mji wao hawakutaki. Hawakutaki kabisa. Mama hakutaki, baba hakutaki, mjomba hakutaki, mawifi hakutaki, chochote hakutaki. Yaani hivyo tu. Huwa ni roho hizi za wenyeji, ni roho ambazo za kipekee sana. Sasa ni muhimu uweze kufahamu kuwa mahali popote utakapoanza kupiga hatua, hizi roho zitakushambulia. Sikiliza, mahali popote ukianza kupiga hatua, nataka niongee taratibu ili unielewe. Mahali popote ukianza kupiga hatua, ukianza tu kufanikiwa, ukianza tu kupata upenyo, ukianza tu kuona nuru wakati kulikuwa na giza, ukianza tu kupata mwelekeo, yani siku ukitangaziwa tu mshahara mpya unapanda, hizi roho za wenyeji zitakuja, zitakupiga vita hizi popote pale. Kwa hiyo ni muhimu uweze kufahamu, utakapoanza kupiga hatua ya kimaendeleo, hizi roho zitakuja. Na kwa ajili ya muda nataka nitoe mfano mmoja wa kibiblia ambao utakusaidia, na nimeanza kutaja muda mfupi uliokuja. Zinapokuja utajuaje kwamba zinakushambulia? Danieli sura ya 6, twende pale. Danieli sura ya 6, nitasoma hapo mwenyewe tu ili niweze kueleza vitu fulani pale. Twende Danieli sura ya 6 wote. Lazima ikawa andiko la msingi la mwisho, kwa sababu nataka baadaye nitakuja kuendelea na jinsi ya kufanya ambayo itakusaidia. Danieli sura ya 6, angalia mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 Wawe juu ya ufalme wake, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Anasema basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wake. Hebu sikiliza nikwambie. Biblia inasema ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120. Anasema maliwali 120 wakae, yani alikuwa kama ni mfalme ameamua kwamba katika nchi yake wawepo maliwali 120, wawepo wakuu wa mikoa 120, nao wakuu wa mikoa 120 au ni wakuu wa wilaya 120 watakaotawala kila mahali. Juu yao wawepo watatu, na katika hao watatu mmojawapo alikuwa Danieli, ili wale 120 watoe hesabu, watoe taarifa, watoe ripoti kwa wale watatu walioko juu. Na wale watatu walioko juu, mmojawapo alikuwa ni Danieli. Danieli alikuwa mmojawapo katika wale ambao wako juu katika ule uongozi. Unaona, alikuwa yuko juu. Na hili ni jambo ambalo la kawaida kabisa kwenye maisha, kwamba unaweza ukawa mahali ikampendeza mkuu wa chuo, inaweza kuwa mahali ikampendeza mkuu wa idara, inaweza kuwa mahali ikampendeza mkuu wa wilaya, inaweza kuwa mahali ikampendeza mkuu wa mkoa, akupandishe cheo, akuweke kwenye nafasi fulani, akuweke kwenye ukurugenzi au chochote kile. Na ilipendeza hivyo kwa Dario. Dario alikuwa ni mfalme, kuweka maliwali 120, unaona, na juu yao wawepo watatu. Lakini angalia, huyu mmoja anatajwa kama Danieli, mstari wa 3. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali wote, alipata sifa. Lakini hapa ufahamu, Danieli alikuwa ni mgeni. Hii nchi ni ugenini, ni nchi ambayo maliwali wote wengine walikuwa ni wenyeji wa nchi ile, lakini Danieli peke yake yeye alikuwa ni mgeni na hawa wote walikuwa ni wenyeji. Na unajua Danieli alipokuwa katikati yao, kilichokuwa kinamlinda, kilichokuwa kinamsaidia ni kuwa na roho bora. Angalia, unapoingia kwenye jamii ambayo ni mpya, unapoingia mahali ambapo ni ugenini, unapoingia mahali, kati ya vitu ambavyo ni muhimu vitakusaidia ni kuwa na roho bora. Hebu tuseme wote, roho bora. Sema tena, roho bora. Roho bora itakusaidia kwenye ndoa yako. Roho bora itakusaidia kwenye uchumba. Roho bora itakusaidia kazini. Roho bora itakusaidia kwenye huduma. Roho bora itakusaidia kwenye mambo ambayo unafanya. Roho bora itakusaidia mbele ya mama mkwe pia. Roho bora itakusaidia mbele ya baba mkwe pia. Roho bora itakusaidia hata kwa wajomba na shangazi. Roho bora itakusaidia kwa sababu unajua kinachofanyika. Roho bora huwa inaleta kibali. Ni kati ya vitu ambavyo ni muhimu sana. Angalia hapa, Danieli anapanda katika ngazi, anapanda kwenye viwango kama jinsi ambavyo wewe unataka kupanda kwenye viwango, unataka kupanda kiuchumi, unataka kupanda kwenye huduma, unataka kupanda kwenye maisha, unataka kupanda viwango vya namna mbalimbali. Kwenye mstari wa 4, basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala alikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Haleluya! Danieli sio kwamba tu alikuwa na roho bora, lakini pia alikuwa mwaminifu. Alikuwa mwaminifu. Alikuwa mwaminifu. Na hii naipenda sana kwa sababu alikuwa mwaminifu. Angalia, roho bora alikuwa nayo, lakini pia alikuwa mwaminifu. Kwa sababu ya roho bora na kwa sababu ya uaminifu alionao, halikuonekana kosa. Yaani unaingia mahali halionekani kosa, unaingia ugenini halionekani kosa, unaingia kwa wenyeji halionekani kosa. Nitakapokuja na somo lingine nitakuonyesha jinsi ya kuvunja na kubomoa zile madhabahu na mambo mengine, jinsi ambavyo unaweza ukafanya. Ni jinsi ya kipekee. Lakini wacha tuendelee kwanza kuweka msingi. Roho bora ya Danieli na uaminifu alionao ulimsaidia.
Halikuonekana kosa. Tatizo kubwa la watu wengi, unajua Danieli alikuwa ni mgeni. Danieli alikuwa ni mgeni, na yeye anaingia kwa wenyeji, kwenye nchi ya watu, na kwenye nchi nyingine Danieli anapata cheo, Danieli anapata kibali, Danieli anakubalika, anawekwa juu. Na hata hivyo pia wewe unahitaji kuwa juu kwenye mishahara, kuwa juu kazini kwako, kuwa juu mahali popote, anawekwa juu. Lakini angalia kilichomsaidia. Kwanza ni roho bora, pili ni uaminifu, tatu halikuonekana kosa ndani yake. Wanatafuta kumshtaki Danieli. Sasa utajuaje niko pale hii roho imeanza kukushambulia? Utajuaje? Danieli, angalia, anapanda kwenye nafasi, anapanda kwenye vyeo, anapanda kwenye mishahara, anapanda kwenye kila kitu. Biblia inasema wale mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu, lakini sababu ya nini? Angalia, sababu za kumshtaki Danieli kwa habari ya mambo ya ufalme. Kwa maneno mengine, hii roho inapoanza kumtawala mtu au kumshambulia, yatakuja mashtaka. Yatakuja mashtaka. Mashtaka yana makusudi mawili. Kusudi la kwanza ni kuchafua jina la mtu. Hilo ndio kusudi la kwanza ambalo ni kubwa, kumchafua huyo mtu. Kwa hiyo unapoona kwenye maisha yako yanakuja mashtaka, yanakuja mashtaka, huyu anashtaki, yanaweza kawa mashtaka ya kimwili, lakini yanaweza kawa pia kiroho. Ni analenga kukuchafua. Unapoona vitu vinakuja uko sehemu ugenini, alafu vinakuja mashtaka yanakuja kwa jinsi moja ama nyingine, mashtaka hujui yameanzia wapi na mambo mengine, lazima ufahamu hii roho imeanza kutenda kazi. Hili ni jambo la kwanza, yanakuja mashtaka. Mashtaka lengo lake ni nini? Ni kukuchafua. Wakati watu wanakuchafua, wanasema wewe ni mzinzi, kumbe sio. Wanasema wewe ni mvuta bangi, kumbe sio. Wanasema wewe ni mlevi, kumbe sio. Wanasema wewe hufai, kumbe sio. Wanasema mashtaka, mashtaka, mashtaka kwenye ndoa, mashtaka kwenye uchumba, mashtaka kazini, mashtaka kwenye biashara, mashtaka. Unapoona mashtaka yanakuja kwa kasi, jua hilo inatenda kazi. Mashtaka yanalenga kukuchafua. Hilo jambo la kwanza ambalo lazima uweze kulijua. Jambo la pili, mashtaka yanalenga kukukosesha kibali. Kwanza ni kumchafua mtu katika maisha na kazi ambazo anafanya. Lakini pili, yanalenga kumkosesha kibali. Ndiyo, kukosa kibali mbele za watu, kukosa kibali maeneo ya kazi, kukosa kibali kwenye biashara, kukosa kibali maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo mashtaka yanalenga hiyo. Lakini jambo la tatu, mashtaka yanalenga kumdhoofisha mtu katika mambo ya kiroho au katika huduma, unaweza kusema vile. Mashtaka unapoona yanakuja, yanalenga kuchafua katika maisha na kazi ambazo unafanya. Lakini mashtaka pia yanalenga kukosesha kibali kwa watu, kwa majirani, na kwa watu wengine, na maeneo ya kazi, na maeneo yale ya biashara, yanalenga kukosesha kibali. Lakini mashtaka pia yanalenga kudhoofisha katika mambo ya kiroho. Yanalenga kudhoofisha katika mambo ya kiroho. Okay, sawa. Kwenye mstari wa 4. Kwa hiyo wakatafuta sababu ya kumshtaki Danieli. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari ya mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala alikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Mstari wa 5, ndipo wale watu wakasema, Hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Hatapata sababu ya kumshtaki. Ukimtafuta Danieli kwenye ulevi utampata. Ukimtafuta kwenye uzinzi utampata. Ukimtafuta kwa wakorofi utampata. Ukimtafuta kwa wavuta bangi utampata. Ukimtafuta kwa watu ambao wanapiga watu utampata. Ukimtafuta wapi? Lazima tutafute sababu kupitia huyo huyo Mungu wake. Huyo huyo Mungu wake anayemwabudu yeye, tutafuteni sababu huko. Maana tukimwambia asiende kanisani atakwenda, tutampata. Tukimwambia asitoe mafungu ya 10 atatoa, tutampata. Tukimwambia asiimbe tena kwaya ataimba, tutampata. Tukimwambia asiende tena ibadani tutampata, maana ataenda. Tutafute sababu kwa huyo huyo Mungu wake. Kwenye mstari wa 6 sasa ndipo wale watu, mstari wa 6, basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario uishi milele. Mstari wa 7, mawaziri wote wa ufalme na mabawabu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Angalia hii amri ambayo wanaweka. Wanamwambia mfalme, wanamshawishi, watu wote tumekubaliana, maliwali wote, madiwani pia walikuwepo na wakuu wote tumekubaliana kwamba mfalme unafanya kazi nzuri na kwamba sasa tumepanga kwa mwezi mzima mtu yeyote ambaye ataabudu kwa Mungu yeyote mwingine, mtu yeyote ambaye ataabudu Mungu yeyote mwingine, yeye atupu kwenye tundu la simba. Watu wote tukuabudu wewe kwa muda wa siku 30. Tutasujudu, tutaabudu, tutanyika kwa muda wa siku 30. Walijua katika hilo Danieli watampata. Bwana asifiwe sana. Walijua kwamba katika hili Danieli watampata. Biblia inasema kwenye mstari wa 8, sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Mstari wa 9, basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Mstari wa 10, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani kwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa pana jambo ambalo ni muhimu, nataka nikuonyeshe. Hili jambo ndilo lililomsaidia Danieli, na hili jambo laweza kukusaidia wewe. Waliweka sahihi kwamba hatutaabudu Mungu mwingine wala yeyote yule, tutakayemwabudu ni mfalme peke yake Dario. Hayo maandiko kayaandika, wakakubaliana kwenye kikao chao, labda mfalme akiwa hayupo, wakakubaliana wote kwa pamoja, wakapiga kura, walipokubaliana wakaandika hizo nyaraka. Walipoandika wakaenda kwa mfalme wakamwambia tumekubaliana, na kwa sababu hiyo, kwa sababu tumekubaliana, sasa tunaomba wewe saini yako tu, maana ukisha saini inakuwa sheria katika nchi. Na unajua mfalme alipoona kweli wamekubaliana wote, Biblia inasema akaweka sahihi, yakawa hivyo. Wajemi na Wamedi walikuwa wakishaweka sahihi, wakipitisha kitu hakibadiliki, kinatendeka kama jinsi ambavyo kipo. Na unajua Danieli kwa sababu anajua hakuhusika kwenye hilo, lakini Danieli kwa sababu anajua kwamba ni mtego kwake, Danieli anajua kwamba ni mpango wa wageni, Danieli anajua kwamba anaye Mungu aliye hai, hawezi kusujudia mtu, hawezi kumwabudu Mungu. Na Danieli alikuwa anajua kwamba Mungu amwabuduye ana uwezo wa kumsaidia, Mungu amwabuduye ana uwezo wa kumtoa, Mungu amwabuduye ana uwezo wa kumpigania.
Alikuwa analijua hilo, na kwa sababu analijua, Biblia inasema kwamba yalipotiwa sahihi yakawa ni sheria. Danieli kama ilivyo desturi, Danieli kama ilivyo kawaida, akafungua madirisha ya milango ya nyumba yake, na akafungua madirisha na milango pia kama kawaida. Yawezekana zamani alikuwa anafunga madirisha ili aweze kusifu na kuabudu na kuomba asiwapigie watu kelele, lakini alipojua kwamba yamewekwa sahihi, Biblia inasema akafungua madirisha ya mashariki, akafungua pia ya magharibi, akafungua pia milango na nyumba ikawa wazi. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akapiga magoti mara tatu kila siku akimwomba Mungu aliye hai, kwa sababu Danieli alijua katikati ya wenyeji Mungu anaweza kumpigania, katikati ya wenyeji anaweza kumpigania. Nisikilize mtu wa Mungu, unapokuwa mahali popote ambapo ni ugenini na wewe ukawakuta wenyeji, Mungu pekee ndiye mwenye uwezo wa kusaidia. Mungu pekee ndiye mwenye uwezo wa kusaidia. Huyo usimwache, yeye mshikilie, hata kama wenyeji hawataki kumwabudu Mungu aliye hai. Wewe waambie wazi kwamba mimi namwabudu Mungu aliye hai na huyo nitamwabudu. Na ndio maana nikakwambia muda mfupi uliopita, unapofika ugenini ukakuta mtu ameokoka kwenye hiyo nyumba, kwenye huo mji, kwenye hiyo ofisi, jiunge pamoja naye ili mchukue vita kwa pamoja, mwabudu Mungu aliye hai, kwa sababu yeye anastahili. Mungu akubariki, neema ya Bwana iwe juu yako. Nisikilize watu wa Mungu, aliyemsaidia Danieli ana uwezo wa kusaidia na wewe. Aliyemsaidia Danieli ana uwezo wa kusaidia na wewe, lakini lazima ujue Danieli hakurudishwa nyuma na mambo ya wenyeji. Wenyeji ni watu wa ajabu, wana jinsi yao ya kuenenda, wana jinsi yao ya kufanya. Lakini sikiliza mtu wa Mungu, umeitwa ili kumwabudu Mungu aliye hai. Ibada zako fanya kwake, kutoa kwako fanya kwake, shukrani zako fanya kwake, sifa zako fanya kwake. Yeye ana uwezo wa kusaidia katikati ya mabaya ya wenyeji, katikati ya miungu. Yeye ana uwezo wa kusaidia. Alimsaidia Danieli, atakusaidia na wewe, atakusaidia na wewe, atakusaidia na wewe, atakusaidia na wewe pia. Inawezekana, atakusaidia na wewe pia. Ngoja nikwambie juu ya habari hii. Asante mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Kwa ajili ya muda uliopo, ngoja nikwambie habari hii. Habari hii walipoona wakamchungulia, wanamchunguza wale wenyeji, wanamtazama. Kumbuka ni wenyeji, kumbuka ni viongozi, wanamfuatilia Danieli, wanafuatilia maisha yake, wanafuatilia wokovu wake, wanafuatilia huduma yake, wanafuatilia kila anachokifanya. Ni wenyeji wanafuatilia. Wakampata anamwabudu Mungu wake, wakampata anamsifu yeye, wakampata anamwomba Mungu wake, wakampata kwamba hamwabudu Dario mfalme. Walipopata kwamba hamwabudu, Biblia inasema wakapeleka mashtaka mbele ya mfalme, wakapeleka mashtaka mbele ya mfalme kwamba Danieli hakuabudu wewe, Danieli anaabudu miungu mingine, Danieli anaabudu Mungu wake anayemwamini, haabudu Mungu huyu ambaye tunamwabudu na tumepanga kuabudu wewe. Danieli anaabudu kitu kingine. Na ngoja nikwambie, mfalme akasikitika kwa sababu alikuwa anampenda Danieli, kwa sababu alikuwa anampenda Danieli. Biblia inasema mfalme akasikitika, mfalme akahuzunika kwa sababu Danieli anaingia katika huu mtego. Na unajua wakamleta Danieli mbele ya mfalme. Na walipomleta Danieli mbele ya mfalme, Biblia inasema ya kwamba wakashtaki juu ya yale mashtaka. Amri iliwekwa sahihi na kila kitu kiliwekwa sahihi, hakuna kinachobadilika. Mfalme anampenda Danieli, lakini alishaweka sahihi. Na unajua watu wote wanashabikia lile Danieli atupwe katika tundu la simba. Wale simba walikuwa ni wajabu, walikuwa wanaachwa na njaa, wanakaa na njaa kwa muda mrefu. Mtu akitupwa kule kabla hajatua chini, wameshagawana, yule ana mkono, yule ana mguu, yule ana kichwa, yule ana hiki, wameshagawana, kila mmoja ana cha kwake. Na Danieli ameingia kwenye ule mtego, na alipoingia kwenye ule mtego anajua kwamba anamwabudu Mungu aliye hai. Unapomwabudu Mungu aliye hai, wanao kupiga, wanao kuchukia, wanao panga mabaya juu yao, hata wakikutegea hiyo mitego haitakukamata. Hata wakitega juu yako hiyo mitego haitakukamata. Danieli aliingia kwenye mtego ule, na alipoingia wakasema sasa atupwe kwenye tundu la simba. Biblia inasema Mfalme akaenda nyumbani, akamtupa Danieli, akaamuru atupwe Danieli kwenye lile tundu la simba. Lakini Biblia inasema mfalme hakupata usingizi. Hebu tuseme wote, mfalme hakupata usingizi. Ongea kama unaringa kidogo. Mfalme hakupata usingizi. Na unajua hakupata usingizi kwa sababu anampenda Danieli. Kumweka katikati ya watu watatu aongoze wengine, ni mtu wa karibu kwake, anampenda. Alimwambia maneno haya, Mungu wako unayemwabudu atakupigania. Haleluya! Ni maneno yaliongewa na mfalme. Hakupata usingizi, alimwambia Danieli, Mungu wako unayemwabudu yeye atakupigania. Na Biblia inasema wakamtupa Danieli katika lile tundu la simba, na walipomtupa, Biblia inasema mfalme hakupata usingizi. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, unapomwabudu Mungu ambaye tunamwabudu na ukiwa umejitoa kwake, adui zako hawatapata usingizi kwa ajili yako. Watakapoona ushindi wako, watakapoona mafanikio yako, watakapoona uzima wako, hawatapata usingizi. Na Danieli akiwa katikati ya simba, simba wale alipokuwa anaingia, unajua yeye alimwamini Yesu Kristo, na Yesu Kristo ni simba wa Yuda. Na alipokuwa ameingia ndani ya shimo lile, unajua ni kama simba mwingine kaingia katikati ya simba wenzake. Simba wale wakatembea naye, hawakumdhuru, hawakufanya chochote. Asubuhi na mapema mfalme akaenda katika lile tundu. Alipokwenda akasema, Danieli, Mungu unayemwabudu amekuokoa kweli? Na Danieli akasema, Mungu ameniokoa. Bwana asifiwe sana, kwa sababu sikukosa mbele zake, lakini pia sikukosa mbele zako. Mungu ameniokoa. Na unajua aliposema vile, mfalme akafurahi kwa sababu ya tendo lile ambalo Mungu amemwokoa Danieli. Alipomleta nje, mfalme akasema, wako wapi wanaomshtaki Danieli? Waletwe hapa. Ayayayaya, waletwe hapa. Wanaomshtaki Danieli wako wapi? Waletwe hapa. Na unajua wakaletwa. Na kitu ambacho nimekisikitikia sana katika ile habari, ambacho niliposoma nikasikitika, sio kwamba waliletwa tu wanaoshtaki, waliletwa na wake zao, waliletwa na watoto wao, waliletwa na wajukuu, waliletwa kila mtu ambao, yani waliletwa kila mtu walikuwa. Na ndio maana ndugu zangu, unapofanya mambo uwe mwangalifu sana, kwa sababu yale tunayofanya leo wakati mwingine yanaathiri wake zetu, watoto wetu, wajukuu, yanaathiri. Ndio maana hata shetani anapokushambulia akakushindwa, anaweza akapita akashambulia watoto. Akishindwa anaweza akapita akashambulia wajukuu. Huko kuna mtu anapata shida kwa sababu wao wanaitwa hawajui. Walikuwa nyumbani, mke yuko nyumbani anapika huko, watoto wako shule, watu wanaitwa wote, wote waliomshtaki. Biblia inasema wote wakaletwa, na walipoletwa akaambia, nyinyi ndio mnamshtaki Danieli, mnamshtaki mtu wa Mungu, na kwa sababu mmemshtaki mtu wa Mungu na mashtaka yenu yameshindwa, ninyi ndio ambao mtaingia kule kwenye tundu la simba. Wale adui zako wanaokushtaki ili kukuchafua, wanaokushtaki ili kuchafua jina lako, wale ambao wanakushtaki ili kuharibu hatima yako, wale ambao wanakushtaki, wale wao ndio ambao wataingia kwenye tundu la simba, ndio ambao wataingia. Wanaokushtaki ili kukuchafua, wanaokushtaki ili kukosesha kibali, wanaokushtaki ili kudumaza huduma yako, ni wao wataingia kwenye mateso, lakini wewe utakuwa salama. Aliyemsaidia Danieli akusaidie wewe, aliyemsaidia Danieli akusaidie wewe, aliyemsaidia Danieli akusaidie wewe, kwa jina la Yesu Kristo akusaidie na wewe katika jina la Yesu. Takuja tutaendelea. Kuna kitu ambacho nataka nikwambie ambacho kitakusaidia sana juu ya roho za wenyeji, hata jinsi anasema bomoa madhabahu zao. Unabomoaje? Bomoa hayo maashera ya, unabomoaje? Kwa sababu sifikiri kwamba unafika tu ugenini kwenye nyumba ya watu unasema nimekuja hapa, mimi ni mlokole, hivi mna maashera hapa? Kama mna maashera nitayabomoa. Kuna madhabahu za miungu hapa, nitazibomoa. Na huku nyuma ya nyumba naona mmeotesha masale kila mahali, nasikia ni ya kuabudia na kumwaga maziwa na yang'oa. Wewe utakachokutana nacho ni vumbi, utaona vumbi. Lazima kuna taratibu. Bwana asifiwe sana. Kuna taratibu zao, kuna jinsi ya kufanya. Danieli alijua jinsi ya kufanya. Na ndio maana katika nchi ile unaposoma Biblia inasema mwisho mfalme akasema, sasa sikilizeni, mimi ni mfalme na naweka amri leo, hakuna mtu yeyote anayestahili kuabudu na kabila lolote na lugha yeyote watakao mwabudu Mungu mwingine, ila Mungu atakayeabudiwa ni Mungu wa Danieli. Haleluya! Mungu wa Danieli ndiye anayestahili kuabudiwa. Mtangaze Mungu wako bila kujalisha nini ambacho kinatokea. Siku hizi zimekuwa nyakati za ajabu. Watu hawawezi kumtangaza Mungu wao, watu hawawezi kumtangaza Bwana wao, watu hawawezi hata kutembea na Biblia, watu hawawezi hata kwenda kushuhudia, watu hawawezi hata kwenda kuomba au chochote. Wakati umefika. Danieli alimtangaza Mungu wake ugenini. Angeweza kujificha, unajua alikuwa peke yake. Angeweza kusema kwamba katikati ya hao maliwali wao wako wengi, mimi siwezi kusema nimeokoka, watanishangaa. Mimi siwezi kusema sinywi pombe, watanishangaa. Mimi siwezi kusema kwamba sifanyi uzinzi, watanishangaa. Danieli alijua licha kwamba mko 120, lakini mimi nimeokoka na mwabudu Mungu aliye hai, na Mungu niliye naye atanipigania. Haleluya! Simama kwa miguu yako. Simama kama askari. Roho hizi za wenyeji ni roho za ajabu sana. Ni roho ambazo zaweza kuharibu hatima ya mtu. Miaka mingi iliyopita nilikuja kwenye eneo hili, na nilipokuja nikawa ninaishi nafanya kazi huku. Nilitembea huku na watu wengine, nilikunywa pombe na watu wengine, niliishi na watu wengine. Na unajua wakati wa kuwa na shida kila kitu kilikwenda sawa, kwa sababu nakwenda kama wenyeji wanavyokwenda. Lakini niliposema nimeokoka tu, niliposema kwamba naingia kwenye mambo ya utumishi, tayari vita ikaanza. Roho za wenyeji zinakataa. Ni roho kabisa. Hata tulipokuwa tunaanza huduma mahali hapa na kanisa linaanza mahali hapa, wenyeji wakasema halitasimama kanisa hapo, halitasimama. Wakapiga vita, wakafanya wanachotaka. Lakini angalia Danieli, roho bora ilikuwa ndani yake, alionekana kuwa mtu mwaminifu, halikuonekana kosa ndani yake. Na unajua hayo yalimsaidia na kumpatia upenyo, hata kama alikuwepo mashtaka ili kuchafua jina lake, hata kama alikuwepo mashtaka ili kudumaza kiroho chake, hata kama alikuwepo mashtaka ili kumkosesha kibali, lakini bado Danieli alipata kibali. Katika mchana wa leo, kile ambacho kinadumaza huduma yako, kile ambacho kinadumaza kibali chako, kile ambacho kwa jinsi moja ama nyingine kinachafua jina lako, nataka tupambane nacho. Hebu sema Bwana Yesu kwa sauti, sema Bwana Yesu, mchana wa leo niko mbele zako, maana wewe ni Bwana, unatosha, una nguvu, unaweza, wewe ni kimbilio.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, mchana wa leo niko mbele zako, maana wewe ni Bwana, unatosha, una nguvu, unaweza, wewe ni kimbilio.
Mchana wa leo nimejua roho hizi zinaponishambulia zinaleta mashtaka, zinaleta mashtaka ili kuchafua jina langu na maisha yangu, zinaleta mashtaka ili kudumaza huduma yangu na kiroho changu.
Mchana wa leo nimejua roho hizi zinaponishambulia zinaleta mashtaka, zinaleta mashtaka ili kuchafua jina langu na maisha yangu, zinaleta mashtaka ili kudumaza huduma yangu na kiroho changu.
Roho hizi zinaleta mashtaka ili kuninyima na kunikosesha kibali kwenye jamii.
Roho hizi zinaleta mashtaka ili na kunikosesha kibali kwenye jamii.
Mchana wa leo ninaomba roho bora kutoka kwako, ninaomba uaminifu kutoka kwako.
Mchana wa leo ninaomba roho bora kutoka kwako, ninaomba uaminifu kutoka kwako.
Kwa jina la Yesu nisaidie lisionekane kosa lolote ndani yangu.
Kwa jina la Yesu nisaidie nisionekane kosa lolote ndani yangu.
Kwa jina la Yesu, mchana wa leo nazipinga roho zote za Wenyeji kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, mchana wa leo nazipinga roho zote Za wenyeji. Kwa jina la Yesu.
Kila roho ya wenyeji naipinga kwa jina la Yesu, naikataa kwenye maisha yangu, naikataa kwenye kazi yangu, naikataa kwenye biashara, naikataa kwenye nyumba yangu, naikataa kwenye familia, naikataa kwenye huduma yangu, kwa jina la Yesu.
Kila roho za wenyeji naipinga kwa jina la Yesu. Naikataa kwenye maisha yangu, naikataa kwenye kazi yangu, naikataa kwenye biashara, naikataa kwenye nyumba yangu, naikataa kwenye familia, naikataa kwenye huduma yangu, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo, kila roho za wenyeji naziangusha, naziangusha, ninapiga kazi zao, naharibu kazi zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo, kila roho za wenyeji naziangusha, naziangusha, ninapiga kazi zao, naharibu kazi zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu haribu kazi zao sasa.
Yes, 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 endelea kuharibu. Tunaharibu kila kazi, kazi zote za wenyeji tunaziharibu kwa jina la Yesu, tunaziharibu sasa.
Katika jina la Yesu Kristo ninaziharibu kila roho na kazi zote za wenyeji katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo ninaziharibu kwa damu ya Yesu Kristo, ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo, ninaziharibu kila roho za wenyeji katika jina la Yesu, ninaziharibu katika jina la Yesu, ninaziharibu kwa damu ya Yesu Kristo, ninaharibu yale mashtaka kwa jina la Yesu Kristo, kila mashtaka ambayo wenyeji, roho za wenyeji zimenishtaki, zimeshtaki kanisa, zimeshtaki watu wa Mungu, kwa jina la Yesu tunaziharibu, tunaziteketeza, tunazivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho zote zinazoleta udhaifu katika kazi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunazikataa, tunaziharibu, tunaziteketeza, tunazivunja, tunazitoa nje kwa jina la Yesu. Kama Danieli alivyoshinda mashtaka, nasi tumesimama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, juu ya kila roho zote za wenyeji wakati huu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, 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 tunazingoa, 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 tunazingoa kila roho za wenyeji zinazoshambulia maisha yetu, zinazoshambulia uchumi wetu, zinazoshambulia kazi zetu, zinazoshambulia uzima wetu, zinazoshambulia huduma zetu, zinazoshambulia kanisa letu, zinazoshambulia watumishi wa Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mashtaka yaliyopelekwa katika kazi za giza, kila mashtaka yaliyopelekwa kwa wakuu wa giza ili kushitaki kazi ya Mungu mahali hapa, kwa jina la Yesu tunayo damu ya Yesu Kristo, tunaye yule Mungu aliyefunga vinywa vya wale simba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nasi tunafunga hizo roho, tunazifunga hizo roho, tunazifunga hizo roho, tunazifunga hizo roho, tunazifunga hizo roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yule Mungu ambaye alifunga vinywa vya wale simba, nasi e Bwana Mfalme wa falme, tunaye huyo Mungu hata sasa, hata sasa, hata sasa, hata sasa tunafunga vinywa vya wale roho wa wenyeji, tunafunga vinywa vya zile roho za wenyeji katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Hebu nisikilize wakati huu. Nataka tuendelee na maombi kwa dakika moja ama mbili. Najua kwamba nitakuja kuendelea zaidi ili kuwekea vizuri zaidi na uweze kuona zaidi kile ambacho tunakilenga. Lakini tukiwa tunaweka msingi, yawezekana kuna mahali ambapo unafikiri roho hizi zimekuathiri. Yawezekana kuna sehemu unafikiri kuna roho za namna hii zimekuathiri. Huwa ni roho ambazo zinaathiri. Nimekuambia ziko kila mahali. Ziko kazini kwako, ziko shuleni, ziko chuoni, ziko kwenye ndoa, ziko kwenye miji, ziko kwenye vijiji. Kama kuna mtu mmoja ambaye anahisi kwamba roho hiyo inamuathiri kwa jinsi moja ama nyingine, inafuatilia labda maisha yake, inafuatilia labda kazi yake, Inafuatilia labda ndoa yake, inafuatilia labda uchumi wake, zinaathiri kwenye uchumi pia. Anasema mtakapobomoa na kuharibu, ndipo mtakapomiliki na kutawala katika ile nchi. Kuna vitu ambavyo huwezi kumiliki, huwezi kutawala. Kuna jinsi fulani kama unafikiri unaona kuna mahali ambapo inakuathiri, hebu njoo. Njoo hapa nikuombee. Njoo, njoo, njoo. Kama kuna mahali inakuathiri njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo kwa haraka. Muda wetu ni mfupi, njoo. Njoo, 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 njoo. Yepaseta pasika. Ni roho za ajabu sana. Ni roho za ajabu sana. Nitakuja kuonyesha. Hata mtu ukimsikia anakuambia ningekusaidia, lakini akishaweka hilo neno lakini, zinazotawala ni roho hizo. Njoo. Njoo, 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 njoo. Yepasetepa shanta. Weka mikono yako juu. Rintaraboseka lamasi shanta. Kama umebaki nyuma pale, nyosha mkono wako mbele kwa imani. Kama unakuja kwenye mstari wa maombi, njoo. Njoo, njoo, ingia pale, njoo mara moja. Yetaseta pasia. Shoposete pasika. Weka mikono yako juu hapa ulipo. Hebu naomba vyombo vitulie kidogo. Weka mikono yako juu. Hebu sema Bwana Yesu. Weka mikono yako juu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa mchana wa leo. Naomba unirehemu. Ninaomba unisamehe. Mchana wa leo nakuhitaji wewe kwenye maisha yangu, kwenye wokovu wangu. Kwa jina la Yesu, roho hizi za wenyeji zinatawala kwenye maisha yangu. Mchana wa leo nazikataa kwa jina la Yesu. Nazikataa kwa jina la Yesu. Nazikataa kwa jina la Yesu kwenye maisha yangu. Nazikataa kwenye kazi yangu. Nazikataa kwenye wokovu wangu. Nazikataa kwenye huduma yangu. Nazikataa kwa jina la Yesu. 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 Kila roho inayonifuatilia mchana wa leo naikataa, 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 naikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Weka mikono yako juu. Hebu sema Bwana Yesu, ninaomba roho bora ndani yangu kwa jina la Yesu. Nisaidie kuwa mwaminifu kwa jina la Yesu. Nisaidie lisionekane kosa lolote kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Weka mikono yako juu. Viongozi, tuweke mikono mara moja. Tuweke mikono juu ya.
Tuombe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakutukuza Mungu uliye hai kwa ajili ya watoto wako hawa kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaweka mikononi mwako nikiuliza nguvu yako ikapate kudhihirika katika maisha yao katika jina lipitalo majina yote. Tunaharibu kila roho zote za wenyeji zinazofuatilia maisha yao, roho zote za wenyeji zinazokandamiza huduma zao, roho zote za wenyeji zinazokandamiza uchumi wao, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakataa kudumazwa na roho za wenyeji katika jina la Yesu Kristo. Wewe roho ya wenyeji, hautadumaza maisha yetu, hautadumaza kazi zetu, hautadumaza uchumi wetu, hautadumaza katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakataa desturi zao, desturi zote zilizowekwa na wenyeji, desturi zote zilizowekwa na wenyeji tunaziharibu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana-kondoo. Navunja kila msingi wote wa adui katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Huo msingi uliojengwa na wenyeji, uliojengwa toka mabibi, uliojengwa toka mababu, ninauharibu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nakataa matakwa yao, naharibu mawazo yao katika jina la Yesu. Hayatakuwa sehemu yangu katika jina lipitalo majina yote. Natamka ukombozi wa maisha yetu, natamka ukombozi wa nafsi zetu, natamka ukombozi wa uchumi wetu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakomboa maisha yetu. Tunakataa kufanana nao, tunakataa kufanana nao, tunakataa kufanana nao, tunakataa kufanana nao, tunakataa kufanana nao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Nasema hatutafanana, tunasema hatutafanana, tunasema hatutafanana. Sitafanana nao, sitafanana nao, sitafanana nao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Najitofautisha nao kupitia damu ya Yesu Kristo. Najitofautisha nao kupitia damu ya Yesu Kristo. Najitofautisha nao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Napingana na kila wazo lao, napingana na kila wazo lao, napingana na kila wazo lao, kila wazo baya wanaoleta kwangu, napingana nalo, napingana nalo, napingana nalo, napingana nalo, napingana nalo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka ya kwamba, natangaza ya kwamba sitafanana nao, natangaza ya kwamba sitafanana nao, natangaza ya kwamba sitafanana nao katika jina la Yesu. Najitofautisha kuanzia leo na kuendelea katika jina la Yesu. Najitofautisha kuanzia leo na kuendelea katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nakataa kila mavazi mabaya walionivalisha katika ulimwengu wa roho, leo nayavua, leo nayavua, leo nayavua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka mwanzo mpya wa maisha yangu, mwanzo wa baraka katika jina la Yesu, mwanzo wa kuinuliwa katika jina la Yesu, mwanzo wa kupenya katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Natamka kumiliki, nitamiliki kwa jina la Yesu. Nitamiliki magari, nitamiliki nyumba, nitamiliki kwa jina la Yesu. Vitu vya thamani nitamiliki kwa jina lipitalo majina yote. Asante Bwana, maana umetenda. Ninakutukuza Mungu, maana imekuwa kuanzia sasa na kuendelea katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa ajili ya mwanzo mzuri, mwanzo mpya, mwanzo wa ushindi, mwanzo wa baraka, mwanzo wa kuinuliwa, mwanzo wa kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uhimidiwe Bwana Yesu, kwa kuwa wewe ni mwema. Piga makofi kwa Yesu wakati huu, piga makofi kwa Yesu. Asante sana. Mungu akubariki kwa mwanzo mpya, mwanzo mzuri wa baraka nyingi, baraka za Bwana, mwanzo wa kuinuliwa kwako, mwanzo wa kubarikiwa kwako, mwanzo wa kutofautishwa na wenyeji, mwanzo wa kumiliki kwa jina la Yesu. Uwe mwanzo mzuri kwa jina la Yesu. Natangaza katika ulimwengu wa roho, hakuna atakaye kuzuia katika jina la Yesu. Wewe ni mbarikiwa kwa jina la Yesu. Wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu.